Hatari hiyo.
Bwana Kizinga.
Yes.
Shwari lakini.
Shwari kama kawaida.
Mambo yanaenda.
Mambo safi.
Bwana, hatupeleki timu, hatupeleki timu.
Sio tu kupeleka, hatuchezi.
Mna trendi nyinyi tu. No, kwenye video mbona unaonekana kaka misuli imekutoka kweli kweli.
Hey, mimi nakwambia hivi hatuchezi.
Kwa nini Kizinga?
Sikiliza nikwambie. Yaani ushawahi kusikia mtu anakuambia wamemchokoza bea? Ndio hii sasa hii. Kwa bodi ya ligi na TFF wamemchokoza bea.
Umemchokoza bea.
Sisi hao.
Bwana busara, busara, busara. Kwani hamtaki busara?
Hizo busara wakae nazo wao. Busara inacheza namba ngapi kwenye sheria? Hiyo busara.
Busara si mtindo wa maisha kwenye kuongoza kitu.
Na ngoja nikwambie kitu kimoja. Tunawashauri wale wote ambao wanalitetea hili jambo, wanatakiwa wawe sehemu ya mpira. Hichi tunachokifanya sisi ni kwa maslahi ya mpira wetu wa Tanzania.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ni kwa maslahi ya kile ambacho tunatakiwa kukifanya. Huwezi kuwa mtengeneza sheria na kanuni alafu wewe uhusike kuzikanyaga. Sio kweli. Maslahi yake ni yapi? Na mimi nikwambie kitu, wanakuja taratibu. Bado hajasema. Simamwona mzee wao anavyojikanyaga.
Wanakuja vipi?
Anatuambia fanya hivi, kuna timu ingeshuka daraja. Inahusiana na nini? Hivi kuahirishwa kwa game ile pale kuna timu ingeshuka daraja? Bado hajasema.
Kama kanuni zinasema lazima mngeshushwa daraja.
Kanuni zipi? Sheria ipi wametumia kuahirisha ule mchezo? Wale wanahusika kuangalia kabisa wataka wamsaidie Kolo. Wewe huwezi kumsaidia mtu ambaye kikosi chake ni kibovu. Wangekuwa wanataka kuwasaidia Simba, wangewashauri namna gani ya kuweza kutia hela kwenye wachezaji. Wewe unamwona Engineer Hersi baba wa watu, halali familia anaiacha na kwenda kututafutia wachezaji. Anawaleta kina Pacome Zouzoua. Ameumiza akili, anaiacha familia yake na kwenda kumtafuta Aziz Ki. Saa 9 za usiku sisi hatulali kwa sababu ya kusubiri engineer anatutambulisha kitu.
Mnamsikilizia.
Alafu wewe unakuja kutuambia viongozi wetu watu hawafai. Tutake radhi, mimi nakwambia. Tutakaa hata shura hivi tunavyokaa bado. Nakwambia tukikaa taiyatu ina daunaka kastajibu amina, tutapiga kama milioni hivi. Kuna watu watatembea uchi pale, mimi nakwambia.
Acha bwana.
Mimi nakwambia naenda mbali ndio wametukera.
Umeenda mbali kaka.
Kiongozi ambaye amefanya sisi mpaka sasa hivi ni mabingwa. Dar es Salaam Young Africans unayojua wewe. Takriban miaka 20 na kitu tulikuwa hatujawahi kufika makundi, si ndio? Lakini viongozi hawa 26 tuja, binti wa sasa hivi, kijana wa sasa hivi hajui hivyo vitu, amekuwa hata hajui kama miaka mingapi huko sisi hata makundi hatujaingia.
Miaka 26.
Lakini ni viongozi hawa hawa wamefanya sisi tumeingia makundi, ni viongozi hawa wamefanya sisi tumeingia finali, ni viongozi hawa wamefanya sisi tumeingia robo finali, kiasi kwamba tulikuwa hatupo kwenye hiyo mipango.
Sawa sawa.
Umeelewa? Lakini unajitokeza wewe mtu mmoja kwa chuki chuki zako na bifu bifu zako unakuja kusema viongozi hakuna walichokifanya. Uko serious kweli? Unaingiza chuki zako kwenye namna gani? Mimi nakwambia huyu ajitokeze, aombe radhi. Vinginevyo si tunaye huyu.
Sawa. Bwana Kizinga, umesema kwamba ajitokeze aombe radhi. Kama ataomba radhi na ratiba ya mechi itapangwa, bado mpo tayari kurudi kucheza tena na ameshaomba radhi?
Sisi hatuchezi.
Kwa radhi zake hamko tayari kuzipokea?
Hatutaki, tushakwambia hatuchezi. Utoe sababu kwa nini umeahirisha mechi. Alafu hii michezo wanayo, mimi nataka nikwambie ule mchezo ulioahirishwa, ule mchezo ulioahirishwa ambao kutoka saa 11 kwenda mpaka saa 1, ule mchezo ulikuwa una maslahi na Simba.
Saa moja.
Mimi nataka nikwambie.
Maslahi gani?
Asante. Simba kama asingekuwa ananufaika na ule mchezo, Simba alitakiwa kuungana na sisi Dar es Salaam Young Africans kupinga vitendo vya kukiukwa taratibu na sheria. Ina maana Simba angeungana na sisi kusimama pamoja, lugha moja, kwamba TFF na bodi ya ligi, sisi kama Simba na Yanga hapana, hatukubali. Sisi tunataka tucheze kwa sababu hatutakuwa tayari kushiriki kuvunja sheria na kanuni. Kwa sababu unaposema kwamba mchezo uchezwe saa 1, ina maana umetuahirishia mchezo, umevunja sheria. Sheria inakutaka wewe walau masaa 12 au masaa 24 kubadilisha nini? Kuahirisha mchezo. Hasa wewe mwenyewe unatumika kuzivunja sheria. Sisi tukubali? Sisi tulisimama kisheria, na ndio maana uliona TFF na bodi ya ligi hakuna walichokifanya. Sana sana busara zilitumika, mchezo ukachezwa, si ndio? Lakini sasa tumechoka nayo mabusara busara yao, wakae na busara zao.
Ukasogezwa mbele.
Sisi tunataka sheria ifuatwe. Na tuwaambie wachambuzi wa mpira katika ardhi ya Tanzania, watu wote wa soka, mnatakiwa muungane na Yanga kwa lengo la kuokoa mpira. Hawa wachambuzi na wanahabari wapo waliotukanwa, wapo waliokashifiwa na huyu rais. Wallace Karia amewatukana, anawaambia kabisa nenda shule, una chuki. Rais wa mpira unamwambia mwandishi wa habari ana chuki.
Kwa kukuuliza swali ambalo lipo kwa la manufaa ya kujenga mpira. Lakini unawaona kuna waandishi wa habari, watangazaji, wachambuzi wanaungana na upuuzi aliofanya, wanaungana na mambo ya ajabu yaliyofanyika ya kukiuka sheria na taratibu za kanuni. Ukiangalia katika hukumu yao kuna vitu viwili. Simba wanakuambia kabisa mara baada ya kufika pale tumezuiliwa na meneja wa uwanja kuingia uwanjani. Meneja wa uwanja ni nani? Ni Simba? Ni Yanga? Meneja wa uwanja ni serikali. Serikali imekuzuia wewe kwa sababu hujafuata taratibu, hujatoa taarifa. Taarifa inatakiwa uitoe kwa sababu sheria na kanuni zinakutaka wewe utoe taarifa ili uandaliwe maandalizi yako ya kikanuni. Lakini kwa kuwa walikuwa wanajua walichokuwa nakifanya, wao wameshazungumza na bodi ya ligi kwamba nini tunatakiwa tufanye. Hawa watu wako vizuri, sisi tuna baadhi ya wachezaji ambao wako injury, alafu hawa watu moto wao ni hatari, watatupelekea moto kweli hawa. Walichoamua kukifanya sasa bana, sasa hii mechi tukisogeza mbele hii itakuwa shida bana, tafuteni engo yoyote nyinyi ya kujivunja, tunajivunja hapa bana, cha msingi hapa sisi hatupeleki. Umeelewa? Sasa wewe unakuja mpaka sasa unatuletea mpaka gari limejaa mbuzi. Na nikwambie kitu, miongoni mwa viumbe ambao hawana siri katika dunia hii ni mbuzi.
Wale ulimuona mbuzi?
Mbuzi hana siri.
Ulimuona wapi?
Wao wameingiza vibabu mule kwenye lile basi, wanataka kwenda kutafuta sare. Hasa kile kibabu, unajua mbuzi alibweka mule ndani. Me. Watu washanga vipi tena kuangalia hivi mbuzi. Mzee vipi?
Nani alikagua?
Vibabu hicho kibabu nakwambia kinajiita mpanzu hicho kibabu hicho. Kibabu udevu huko hapa kinaitwa mpanzu. Babu unaenda wapi usiku huu? Utakiwa ukalale. Wazee kama hao mnawapeleka uwanjani wakafanya nini? Mtakuja kuwaua wazee. Muda wa futari huu mtakiwa mkafuturu.
Si alikuwa anasimamia timu?
Wakasimamia nini? Kibabu kinakwambia kwani kosa lipi? Kosa lipi? La mimi kwenda kule, alafu wanajificha kwa mabouncer. Nataka nikwambie bouncer alikuwa anafanya huyo bouncer unayemsema wewe ndio alikuwa akashika funguo. Ili ujue kwamba bodi ya ligi walichokifanya, na mimi nikwambie kama kuna mwaka watakuja kujuta ni mwaka huu. Si tunao hawa. Unafikiri tutawaacha? Tunao.
Sako kwa bako.
Yaani sako kwa bako tunao.
Sawa.
Iwe mchana iwe usiku tunao.
Wakiinuka. Sasa kwani shida wao wamekosea wapi bwana Kizinga?
Walipokosea wanapajua.
Tuambie.
Usimuona mmoja mmoja anakuja. Hujamuona Mguto alichokisema? Yaani ukikaa chini ukimsikiliza yule mzee alichokizungumza, wanakuambia likiwashinda zaidi watakwenda wapi? Serikalini. Nendeni. Na huko kwa serikalini tumeshatuma maombi sisi. Serikali wakija zuieni. Huko huko mliko kanyaga. Huko huko. Kamalizaneni nao.
Mnapiga pini kote.
Ndio nakwambia huu moto tuliouwasha na hata hivi bado. Huu ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu anajibu dua. Tunapata futari. Klabu bora kabisa, unaona tangu majuzi yale klabu inatufuturisha sisi tunafuturu.
Na enjoy tu.
Futari. Hey, nani anaweza kukufuturisha wewe? Timu yenu viongozi wamekaa hawajui hata namna, hata hawajali. Sisi tunafuturisha.
Sawa sawa.
Viongozi wanatufuturisha, tunafurahi, tunakula. Hiyo tunasema man ahaba shay'in min dhikri, yani ni upendo kutoka moyoni tunapewa na viongozi wetu. Wewe nani anakupenda wewe? Kiongozi anajitokeza anasema, oh, wamewanunua Dodoma, wamewapa hela Dodoma Jiji ili watuzuie sisi. Kiongozi wa mpira unasema hivyo, ndio utofautishe kati ya viongozi wa mpira unaowadharau wewe na watu ambao sio wa mpira. Kiongozi wa mpira umechaguliwa na watu, unasema Dodoma Jiji wamepewa hela. Uliziona? TAKUKURU akikufuata utaonyesha?
Ndo hapo sasa.
Mangungu anasema Dodoma Jiji wamenunuliwa, wamepewa hela. Dodoma Jiji katoka hospitali bado dokta hajaruhusu. Wametoka hospitali Dodoma Jiji, umemshona sita. Watu bado wana injury, umewashona sita. Alafu unakuja kutetea habari gani? Yaani mpaka waseme tuko nao na hatuachi.
Safari hii. Sasa azimio lenu ni kuto kucheza mechi. Hamuone kama mtakuwa mnakiunyie sasa ndo za kwanza meno kukiuka hizo kanuni ambazo leo mnataka zisimamiwe?
Kwanza azimio letu ni kuokoa mpira wa nchi. Kumbuka Dar es Salaam Young Africans ndio timu pekee ambayo ilitumika katika kuokoa uhuru wa nchi hii. Vikao vinafanyika Dar es Salaam Young Africans hapa kwa lengo la kuokoa nchi hii. Sasa sisi wenyewe Dar es Salaam Young Africans ndio tutatumika kuokoa mpira wa nchi hii.
Sawa sawa.
Umenielewa? Kama anaonewa mtu hadharani, sisi tunaangalia, tuko tayari kuhakikisha wale watu wote wanatakiwa watoke. Yaani ile safu yote unayojua iko pale, ambao sio watu wa mpira. Viongozi wa bodi ya ligi tuliowataja pale waondoke. Hata mwenyewe huyu awe mwenyewe aliyekaa pale naye aondoke, kwa sababu sio mtu wa mpira. Ondoka, tuachie mamlaka hayo, wakae watu wengine, watu wa mpira.
Na akijao mwingine pia Kizinga si mtamtimua tena.
Tunataka watu watakaokuwa wanafuata sheria na haki. Umeelewa?
Kwa mfano labda nikuulize, unakumbuka mechi ya Simba Queens na JKT ilikuwa inachezwa Mbweni, lakini ile mechi iliahirishwa kutoka Mbweni ikapelekwa Chamanzi kwa siku hiyo hiyo moja. Wanapewa taarifa mnatakiwa mje Chamanzi. Umeelewa? Unawabadilishia watu ambao wamejiandaa kwenye uwanja wao, unawapa taarifa saa 7 wanatakiwa waende Chamanzi. Wale watoto kutoka kule mpaka Chamanzi, safari ya kutoka kule Mbweni mpaka Chamanzi, muda umeishia njiani. Yaani Simba Queens wanapewa pointi 3 za mezani, watu wako safarini, wako njiani. Umewakatili kwa kiasi gani? Umefanya dhuluma kwa kiasi gani? Umenielewa? Wapo vitu vingi ambavyo vinafanyika. Timu ndogo ndogo huko chini zinaonewa. Zinaonewa, hazina hata pa kulalamika. Sasa sisi waokozi ndo tutakaowasaidia. Tabora atapata neema na Mungu atapata neema. Kila mmoja anayeonewa atapata neema. Wameonewa, Azam walionewa sana na Simba, wamecheza Zanzibar kule. Umeona mambo yaliyofanyika. Lakini Azam hana sehemu ya kwenda kulalamika. Na mimi nakwambia vilabu vyote, mashabiki wote wa timu mbalimbali, njooni huku nyuma mgongoni. Hawa wachambuzi wanaonunuliwa, waacheni wanunuliwe. Lakini mchambuzi mwenye akili lazima asimame na hili kwa lengo la kuokoa mpira wetu. Wewe ni mchambuzi, unatakiwa uisimamie haki, sheria, kanuni kwa ajili ya kuokoa mpira wetu. Viongozi wanakanyaga sheria, wanakanyaga kanuni, wewe unaangalia tu. Wewe mtu wa mpira afu unasema kwamba unaokoa mpira. Amefanya vitu gani huyu rais huyu? Amefanya vitu gani? Sisi ndo tumefanya, yeye ameonekana bora. Umeelewa? Unamkashifu rais wetu. Rais amepata nafasi huko. Rais wa vilabu vyote barani Afrika. Rais amepewa ofisi, anafunguliwa, Ingia rais. Alafu wewe nani wewe? Wewe rais gani wewe? Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Ikulu ya rais pale, anakwenda engineer anamwaga speech pale. Yeye alishindwa, akawa anatetemeka tu. Lakini ukimwangalia engineer Hersi katulia kama anapiga story na sisi mashabiki wake. Anamwaga story safi. Rais anamchukua anampeleka kule nani huko kwa kina Miquissone wapi huko sijui Zimbabwe sijui wapi sijui Malawi, anakwenda kwenye ule mwaliko. Engineer Hersi ametulia hapa, mama ametulia hapa. Engineer Hersi anamwaga vitu, yeye anaweza yule. Afu nakuja kutukashifia viongozi wetu. Tutake radhi, huu mwezi mtukufu nimekwambia, sisi tukikata iyatu mubaraka, kurujuani tunapiga, inadaunaka tunapiga. Kuna watu watavaa mawigi, mimi nakwambia.
Mnarudisha kurujuani.
Mimi sinakwambia wigi sinaona wanavaa kina mama, utaliona kwa watu, hata wanaume utaona wanavaa.
Acha bwana, waindi.
Mimi sinakwambia utabaki na wewe, unaweza ukasalimiwa hata mara 10 10, mtu anaenda anarudi, habari yako bwana, habari yako bwana, sasa tayari hapa mpaka watauheshimu mpira.